Him.
You're very happy to see your brother-in-law.
Yeah, you see I'm looking sexy and gorgeous. I know. Atakuwa happy kuniona pia.
Mm. So leo umedress up kuona your brother-in-law.
Yeah, I'm dressed to kill. Man. Huh?
Hizo vitu zote nimekufanyia and then unakam kuniambia story ya brother hapo.
Sini bro, si lazima tumkaribishe home, tumkaribishe home vizuri.
Sasa ndo unakuja ukiniambia hapa sexy sexy.
Mm.
Eh?
At least unakaa sexy ndio mtu afeel happy.
Hakuna.
Vitu zenye amepitia huwezi jua akiwa huko US.
Na amepitia nini?
It is long. Juu tulikuwa very close.
Mm.
We were very close friends.
Sasa
Tu vile tulikuwanga home na akaniacha tu akaenda majuu.
mm. Mm. Ni aje wife wako wako so much excited na ni aje umekam na wife wako ku pick up bro wako from the airport?
Ali insist mbaya, lazima akuje.
Si ni brother yako and he is my brother in law, so tungekuja kumpick. Singeacha like ukuje peke yako na you are not in good terms.
What's up my people, Oscario TV hapa mazena. Before tuende mbali, make sure mme like, share na msubscribe mazena. So far tumefika, tunawashukuru kwa support yenu sababu tuseme tu kweli, bila nyinyi hatungekuwa hapa. So kama director anaweza onyesha, mnaweza ona tuko Jomo Kenyatta International Airport. Tuko na client hapa ametuita, ametuambia Oscario, unapenda kazi, nataka tuchape kazi ingine hapa. Kuna kitu nataka unifanyie. So before tuende mbali, nataka wajiintroduce, alafu tutajua ni reason gani wametutia hapa. Ni aje bro?
Poa sana bro.
Kofiti bro, bro, bro.
Kabisa jo, niko poa.
Ni aje mami?
Niko poa.
Mazona kafiti.
I'm feeling mapenzi.
Mapenzi.
Yeah.
Nani anakupa mapenzi?
Au bwanangu.
So huu ni husband wako?
Yeah.
So unaitwaje bro ka la juu?
Mimi naitwa Ben, ndio.
Mm. So Ben, this is your wife.
Yeah.
Wife ya Ben, unaitwaje?
It's wa Wendy.
Mm.
Ah.
So bro, reason umekuja hapa leo imekuwa ni kufanya nini baba?
Tumekama hapa kuchukua kaka brother, alikuwa ameenda majuu kidogo.
Mm. Mm.
Sasa ndo leo ndo alikuwa anakuja.
Mm.
Ndio.
Oh, alikuwa country gani baba?
Alikuwa US.
Mm. So alienda, leo ndo siku yake ya kufika.
Leo ndo siku yake ya kufika.
Alikuwa ametravel kidogo.
Mm.
Yeah. Sasa tumesema leo tuje tumpe.
Mm. Na mnakuwaga in communication na bro, anajua unamkujia hapa juu kama director anaweza onesha pia, director unaweza onesha kuna wase wanakuja kuja hata from huko. Kuna wase wanakamka. Mlikuwa mnaongea na bro, akawaambia anakaa mama, kulikuwaje?
Yeah, siku ubaya.
Mm.
Ni ile wamekuwa in close contact na mzae, my dad.
Mm.
Sasa my dad naye aliniambia nichangamke nikuje nichukue brother cause it's been long since nilikuwa naongea naye.
Mm. Mm.
Ndio.
So ukisema close contact na buda unamaanisha nyie mko close na bro?
Ndio. Okay, unajua vile brother alidedi, tulikuwa na ka brother ka last born ketu.
Mm. Mm.
Sasa ikakuwa vile alidai na second born pia naye ikawa imemuaffect sana.
Mm.
Sasa ikakuwa hatuongei sana kuzao wawili walikuwa so close.
Mm.
Ndio kitu moja God akafanya, at least akawai green card,
Mm.
akaondokea akaenda US.
So brother yako alikufanga?
Brother alidai, last born wetu.
Mm. Brother ni alikuwa brother in law wako?
Yeah, alikuwa brother in law.
Mm.
Yeah, na alikuwa brother in law mzuri but Mungu akaamua kumchukua.
Mm.
But tunakuja kuchukua nini third born wetu hapa.
Mm.
Brother in law, and I'm very happy to see him.
Mm. You're very happy to see your brother-in-law.
Yeah, you see I'm looking sexy and gorgeous. I know. Atakuwa happy kuniona pia.
Mm. So leo umedress up kuona your brother-in-law.
Yeah, I'm dressed to kill. Man. Huh?
Ai, jo, hii kwanza hii itakaa kando kwanza. Yaani hizo vitu zote nimekufanyia and then unakam kuniambia story ya brother hapo.
Sini bro, si lazima tumkaribishe home. You know what is going on, vitu zinaendelea huko nyumbani, so tumkaribishe home vizuri.
Sasa ndo unakuja ukiniambia hapa sexy sexy.
Mm.
Eh?
At least unakaa sexy ndio mtu afeel happy. Vitu zenye amepitia huwezi jua akiwa huko US.
Hakuna. Na amepitia nini akiwa US huko? Nini amepitia huko? Mahali anakula tu mandazi na queen cake asubuhi.
Wewe unajua anakula mandazi na queen cake asubuhi huko hivyo. Kwa hiyo kama unakula mandazi na queen cake, life is different huko. Yeah.
Mm.
Cheki, umesema unaitwa Ben na
Eh, Ben.
And Wendy, yeah.
unaitwa Wendy. Wendy, unakaa uko more happy kuona brother in law wako.
Yeah, I'm very happy, man. Well, it is long. Juu tulikuwa very close.
Mm.
We were very close friends.
Sasa
Tu vile tulikuwanga home na akaniacha tu akaenda majuu.
mm, mm. Kati akakuacha.
Yeah.
Na bro, nikuulize, ni aje huu ni wife wako, si ndio?
Eh.
Ni aje wife wako ako so much excited na ni aje umekam na wife wako ku pick up bro wako from the airport?
Ndio. Hata kwanza amenistua. Sasa ndo nimeona ni kwa nini alikuwa na insist.
Mm.
Eh, kuna vile ali insist mbaya, lazima akuje.
Yeye ndo aliinsist.
Si ni brother yako and he is my brother-in-law, so tungekuja kumpick. Singeacha like ukuje peke yako na you are not in good terms.
Mm.
Unaona?
Mm.
So I had to accompany you.
Sasa nimesikia hiyo. So bro, hapo hapo mbeleni ulikuwa umegusia ati brother yako alikufa and may his soul rest in peace mazee.
Ndio. Kabisa. Asante.
So venye umesema ili affect ule brother yako in a negative manner, ndio umesema labda ndio maana muongei.
Ndio.
How did it affect you wewe personally kama Ben? Death ya bro wako mdogo ilikuwa affect kivipi mazee?
Yeah, man, ilini affect kwa sababu yeye alikuwa part of my investment juu hiyo time kabla his an untimely death, mimi ndo nilikuwa nasimamia 1 2 3 4 5 hapo.
Mm, mm,
At least sasa unaona vile alienda jo, niko na saa do yangu imeenda hivyo sasa.
mm,
Jo nilikuwa na try at least akuja okole familia juu bado tuko down, hatuko mahali.
mm, mm.
Ndio.
Na sasa huo bro wako ule mwenye alinini mwenye unakamkumpik leo alienda majuu before bro adedi ama after bro amededi?
Ndio. We, hii kitu ilitokea tu shortly, ghafla.
Mm,
After tu bro amedai, tumeshamzika, tumeka kitu kaa siku 2, nasikia Ian amepata green card.
mm,
Na ikakuwa ni hivyo.
mm, mm.
Akaenda. Ndio.
So reason unashuku sana sana inaweza kuwa hiyo death ya bro ndo imefanya mwongee sana.
Eh, nashuku hiyo.
Na wewe Wendy, kunaweza kuwa na sababu ingine yenye unadhani hao mabro wawili maybe waongei sana juu ni aje msee anatoka from majuu na ajaambia bro na okay, inaweza kuwa ajaambia bro akona ameoa kitu ya kwanza, is he married?
Ndio alikuwa ameoa.
Mm.
Mm.
Na kama unasema alikuwa ameoa, ni aje wewe umekamkumpik hapa na si wife yake? Juu si ni funny pia my dear, si ndio?
Eh, juu angeniambia mapema like ati juu mi najua Ian hajaoa.
Mm.
Eh, that's what I know that Ian angali single.
So unajuanga yeye anako single?
Eh, na nashtuka hapa akiniambia like ati alioa, sasa sijui hata alioa when.
Kwani yeye anakioa ni mbaya? Inakuko disappointed yeye anameoa.
Sasa aje? Yes. Siamini kama Ian ameoa.
Mm.
No, nah, that's a no for me.
Na ni aje wewe unakamkumpik na si wife? Wewe ndio unanishangaza wewe.
Unajua ni kitu Buda aliniambia, akaniambia niaje, changamka uende uchukue nani? Ndugu yako.
Mm.
Huyu ndio ndugu yako.
Mm.
Enda umchukue. Sasa ndo mimi ikabidi tu nichangamke, nikam nichukue.
Mm.
Nimchukue tuende cause ni watu tumekaa nao fiti, tumefanya 1 2 3 1 2 4, nimemwokolea mahali nyakati nilikuwa poa.
Mm. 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 Mm.
Ndio.
Na huyo bibi yake unamjua venye umesema ameoa? Unajua bibi yake? Bibi umesema anaitwa Ian?
Eh, ni anaitwa Ian.
Kwa nafahamu bro wako anaitwa Ian?
Ndio.
Ni aje unajua bibi ya Ian kama ujua umesema ameoa? Huyo amjui, so siwezi muuliza.
Ndio, okay. Mwenye nilikuwa najua siko sure kwa sababu walikuwa tu na disagreement kidogo za hapa na pale. Sasa sijui kama waliachana ama wako pamoja.
Mm.
Ah, ndio.
Oh.
Mi what I know Ian hajaoa.
Mm.
Ian bado angali kako single.
Mm.
Eh.
We, na lakini si bro amesema ameoa. Sasa we
Maybe hiyo kwa ndoto, labda aliota tu ati Ian ameoa, but Ian angali single.
mm.
Eh.
Na nyinyi mmekuwa pamoja for how long nyi wawili?
See, for 5 years.
Mmekuwa pamoja for 5 years.
Ndio, for 5 years.
Mm.
Yeah.
Marriage imekuwa tu fiti kabisa, hakuna neno yoyote.
Yeah, mimi nimekuwa fiti lakini sasa hii hapa ndo naona ni kama kuna kigugumizi.
Mm.
Juu inakaa najua sana kuhusu Ian, mi sijui kitu yote kuhusu my brother.
Mm. Mm.
Hiyo ndo picture na create hapo.
Mm. Iko sawa, unaona madam amedunga sexy mazee aone brother in law wake.
Yeah. I'm very happy.
Mm.
Niko very happy kumuona. Juu imekuwa for long sana. Yeah.
Mlikuwa ile close ile sana vizuri kabisa.
Yeah. Very close kabisa. Like Ian ni mtu mzuri sana. We used to do things together. Like yeah.
Manzeje itakuwa hivyo. Haitakuwa hivyo. Kwani wewe hapana, wewe na brother yangu kwani kuna kitu, si ndio?
Itakuwa aje? Si Ian ni brother yangu and your friend. Kitu gani sasa?
Ah, hapa kuna kitu.
Hakuna kitu. Ian ni my brother in law. Sa kitu gani kwako? Hebu acha kelele.
By the msianze msi disagree hapa, na unajua bado hata tujaona huyo Ian mwenyewe. So acha tungoje Ian akuje, maswali tutauliza Ian tutauliza, alafu tujue kutakuwaje. So my people maze, wacha tungoje huyo Ian tuone anakuja. Juu Ian inakaa ni kama hii familia iko na mambo.
Hey. Ian.
Huo ni vile amebambika. Ni nini anabambika? Kwani Mungu anakuja? Ni ndugu yangu, si hata ndugu yake.
Si ndio brother-in-law, my best friend.
Hai.
Brother in law wako ni best friend wako?
Yeah, my closest best friend.
Wendy.
Yeah.
Hii ni noma hii sasa. Hii ni noma bro.
Ben.
Hii ni noma. Close atakuwaje close friend? Na husband atakuwa nini?
Siwa ni husband.
Ndio.
Si ukiwa na husband and you need to have a friend and you need to have that close friend too. Sa Ian, I choose Ian to be my close friend.
Hey my people maze, wacha tungoje hawa watu juu hapa. Hapa nikaa kuna kizungumkuti kidogo maze. So before tuende mbali, make sure mme like, share na msubscribe. Wacha tuwangoje.